MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. An'ama alaina bi ni'mati al-Islam. Wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. القائل فيما صح عنه صلى الله عليه وآله وسلم: النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Nitawaomba kwa heshima na taadhima tusogee mbele kidogo, muwe karibu yangu hapa ndo nitaenjoy zaidi. Naona kuna gepu kubwa hapa na kuna watu nitawataja kabisa kabisa, wengine nitahitaji kuwashika. Sasa mkiwa mbali mtanipa tabu kidogo. Barakallahu fikum. Masha Allah. Ndugu zangu, kilichotukusanya kwenye nyumba hii miongoni mwa nyumba za Allah Azza wa Jalla, almasjid, ni ibada tukufu, ibada ya ndoa. Ndoa ni sunna ya mitume wa Allah Azza wa Jalla. Walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriya. Allah Azza wa Jalla anamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa hakika tumetumiliza mitume wengi kabla yako, waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, tukawajalia wake wameoa, lakini pia wakawa na watoto, wakawa na vizazi. Na ni sunna pia ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Na asili ya Mtume alayhi salatu wasalam kuyasema haya kama tujuavyo ni pale walipopatikana masahaba watatu wakaenda nyumbani kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuulizia namna Mtume anavyofanya ibada. Wakaelezwa, baada ya kuelezwa, fakaannahum taqalluha, kama vile waliona ibada za Mtume za kawaida mno, wakajiambia kwamba Mtume anafanya hivi kwa sababu kasamehewa madhambi yake aliyotangulia na yatakayokuja, ndio maana ibada zake ni za kawaida, lakini sisi hatujapata ofa hiyo. Kwa hiyo lazima tujitahidi kushinda Mtume alayhi salatu wassalam. Kila mmoja akatangaza azimio lake. Mmoja akasema, amma ana faaqumu al-layl wala arqudu, mimi nitasimama usiku wote kila siku na sitalala. Mwingine akasema, amma ana asumu dahra wala uftir, mimi nitafunga maisha yangu yote, hakuna siku itapita bila ya kufunga. Watatu azimio lake akasema, amma ana fala atazawaju nisa, mimi ili nipate wasaa mzuri wa kufanya ibada, mimi na mambo ya kuoa khalas, sitaoa tena. Mtume alayhi salatu wassalam alipokuja nyumbani kwake akaelezewa, akawakusanya masahaba pamoja na hawa mabwana, akawaambia, antumul ladhina qultum kadha wa kadha, nyinyi ndio wale ambao nimepata habari zao, mlikuja nyumbani kwangu mkaazimia moja, mbili, tatu. Sasa kwa taarifa yenu, mimi ni mtume wa Allah azza wa jalla, namjua zaidi Allah kuliko nyinyi, namuogopa zaidi Allah kuliko nyinyi. Utaratibu wangu wa ibada, usiku kuna muda nasali na kuna muda nalala napumzika. Katika maisha yangu kuna wakati nafunga, kuna wakati sifungi. Wa atazawaju nisaa, lakini pia naoa. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Ikiwa hivi ndivyo, maana yake ni kwamba ndugu zangu, maisha ya ndoa kama yalikuwa ni maisha ya mitume walioa na wakapata watoto, na sisi tunapoyaendea maisha hayo tuyaendee kwa jicho hilo kwamba ni sehemu katika dini, ni sehemu katika Uislamu, ni sehemu katika sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini twende na mazingatio haya kadhalika tukiwa tunaendelea na maisha yetu ya ndoa, bimaana tuishi kama alivyoishi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Kwenye kuoa tuzingatie utaratibu wa sheria. Kwenye kuyaendesha maisha yetu ya ndoa kadhalika tuzingatie utaratibu wa sheria. Kuna misingi kadhaa imewekwa na wanazuoni kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna inayosaidia wanandoa kuishi maisha yenye kumridhisha Allah Azza wa Jalla na yanayofuata muongozo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sheikh Yaqini ametaja hapa baadhi ya mambo akawa kama vile amenifilisi kwenye kile nilichokuwa nakusudia kukizungumzia, lakini nitapita kwa haraka haraka walau katika mlango wa kukumbushana. Kuna misingi kadhaa tutaitaja kwa mujibu wa muda utakavyoturuhusu. Kama ni miwili hewallah, kama ni mitatu hewallah, lakini haitavuka mitano. Msingi wa kwanza muhimu sana, ikhtiyaru al-akifa min al-azwaj. Katika kuyaandaa maisha yetu ya ndoa yawe ni maisha yaliyofanikiwa, mume achague mke sahihi na mke achague mume sahihi. Na Mtume alayhi salatu wassalam ameweka vigezo kote huko, akatubainishia mke sahihi ni yupi na mume sahihi ni yupi. Faqala alayhi salatu wassalam, tunkahu almar'atu li arba'in, limaliha walijamaliha walihasabiha walidiniha. Kawaida watu huoa wanawake kwa mambo mane, huyu anaangalia hili, huyu anaangalia lile. Bwana Mtume akataja uzuri, akataja mali, akataja koo, lakini vile vile akataja dini. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, fadhfar bidhati dini taribat yadak. Mke sahihi utakaye enjoy na kufurahia maisha ya ndoa ni mwanamke mwenye dini. Ndiyo sifa kuu na ndiyo sifa namba 1. Dini anayo, ana fedha, alhamdulillah, nurun ala nur, ndivyo ama sivyo? Ana dini yake, kajaliwa uzuri, mashaallah, nurun ala nur. Ana dini yake, ametokea kwenye familia wanaosifika vizuri, alhamdulillah. Lakini kama itakuwa ni kimoja tu, basi kimoja cha kuangalia ni dini. Inawezekana ana dini, hana uzuri, hana fedha, familia ya kawaida, madamu ana dini, fadhfar bidhati din. Na kinyume chake ni sahihi. Mwanamke ana pesa zake, ana uzuri wake, anatajika kutokana na nasaba na familia yake, lakini hana dini, huyo muogope. Ndiyo sifa kuu ya mwanamke ambaye anafaa kuwa mke, ni mwanamke mwenye dini. Sheikh ametaja hadithi ya Fatima bint Qais radhiallahu anha, alipoposwa na watu wawili, akaja kwa Mtume alayhi salatu wasalam kumtaka ushauri. Ya Rasulullah, kuna fulani kaleta posa, kuna fulani kaleta posa, nani kati ya hawa wawili unahisi atanifaa? Bwana Mtume akawacha wote wale walioleta posa, akamwambia inkihi Usama ibn Zaid, na kushauri kaolewe na Usama ibn Zaid. Anasema Alimamu Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala, ushauri wa Mtume aliyomshauri Fatima bintu Qais kuolewa na Usama, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam anajua tabia za Usama, dini na akhlaqi alizonazo Usama, lakini zaidi ya hapo anasema wakana aswada jiddan, lakini Usama alikuwa mweusi, si mchezo. Bwana Mtume hakuangalia ile rangi. Fatima bintu Qais ni mwanamke mwenye heshima zake, na hawa waliokuja kumposa ni watu wa maana katika jamii. Bwana Mtume akawaacha wote, akamtafutia mtu mmoja mweusi kushinda maelezo, akamwambia olewa na yule, kwa dini aliyokuwa nayo, kwa akhlaqi alizokuwa nazo, kwa tabia alizokuwa nazo. Qala alayhi salatu wassalam, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, anapokujieni mume kijana anakuja kuposa, anataka kumwoa binti yenu, cha kuangalia ad-dinu wal khuluq, ni dini yuko vizuri, tabia zake ni njema, fazawijuhu, huyu anafaa kuwa mkwe na mume wa binti yenu, basi muozesheni. Na ukitetereka kwenye msingi huu, huenda ukapata tabu sana kusimama huko baadaye. Kwa hiyo wewe ambaye unatafuta mke, tafuta mke sahihi. Unayetafuta mume, binti wa Kiislamu, tafuta mume sahihi. Ni msingi wa kwanza madhubuti sana. Lakini kuna wale ambao tulioa wakati huo hatukuwa na fursa ya kuyasikia haya, Umekutana tu na mtu umependa anavyokwenda anavyorudi, ukaona hapa panatosha, bismillahi tawakkaltu ala Allahi, umeingia saizi matatizo chungu nzima. Bado unao muda wa kutengeneza, ndivyo ama sivyo? Bado unao muda wa kutengeneza. Lakini yule ambaye bado hujaingia, basi pita na pito sahihi na umuombe Allah akupe taufiki pale unapochagua pawe ndiyo penyewe. Mwanamke ana mtu anaitwa walii. Walii, eh? Na ili ndoa ya mwanamke isihi ni lazima walii aidhinishe ndoa hiyo. La nikaha illa biwaliyin wa shahidai adlin. Nikaha na ndoa haitokuwa sahihi isipokuwa pakipatikana walii na mashahidi wawili waadilifu. Huyu walii kazi yake kubwa ni kuangalia maslahi ya kidini na kuangalia sehemu sahihi anayompeleka huyu binti yake. Annikahu riqun falyanzur ahadukum aina yadau karimata. Ndoa ni kama vile utumwa. Unapotaka kumwozesha binti yako, angalia unamkabidhi kwa nani. Nimeyasema haya kwa sababu wewe walii ndo una jukumu kubwa zaidi la kumtathmini huyu mkweo anayekuja kumuoa binti yako, dada yako au mfano wake. Je, huyu ni mtu sahihi? Na mara nyingine katika majukumu ya walii ni kutafuta mtu sahihi, hata kama huyo sahihi hajaja. Kusubiri mara nyingine inachukua muda. Unatakiwa walii ukamtafute mtu sahihi wa kuja kumuoa binti yako, dada yako, sijui shangazi yako au nani yako, katika wale ambao unatawalia mambo yao. Ili si geni, pamoja na kuwa limepotea. Kuna watu wana mabinti wakubwa tu wa kuolewa, ndivyo ama sivyo? Lakini bado yuko nyumbani anasubiri tuje. Mara nyingine tunaweza tusije, wewe si unatuona, wewe njoo. Yeye ni wewe wali, wewe njoo. Kwamba bana, wewe nahisi unafaa kwa binti yangu. Kuna aibu? Jamani, ni aibu? Sio aibu. Yamefanywa haya na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, binti yake Hafsa alimtafutia mume, kaenda kwa kina Abubakar, ameenda kwa kina Uthman, lakini riziki ilikuwa kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mara nyingine katika majukumu ya walii, ambapo mawalii tunajisahau na tunaona kama vile tunamshusha hadhi binti yetu, Tunajishusha hadhi sisi wenyewe, eti mwanangu nimtafutie mume wa kumwoa, sina kichaa hicho. Kuacha kutafuta ndiyo kichaa. Anapokaa nyumbani wewe utamfanyaje? Anahitaji kutengeneza familia yake, na wewe una namna, watu unawajua zaidi kuliko anavyowajua yeye. Mtafutie mtu sahihi, mwambie mwanangu, nahisi fulani atakufaa. Kama haelewi, mueleweshe mpaka aelewe, aridhie, ndoa ifungwe. Tunaamini ndoa kama hizi zina kheri nyingi. Kwa hiyo msingi wa kwanza, ikhtiyaru al-akifa min al-azwaj, kutafuta wanandoa sahihi, mke awe sahihi na mume kadhalika awe sahihi. Huu ni msingi wa kwanza, tunaenda kwa haraka haraka. Msingi wa pili, al-adlu baina al-azwaj, uadilifu kwenye maisha ya ndoa. Hapa wanaohutubiwa sana sana ni wanaume. Tunapozungumzia uadilifu, watu wanahisi uadilifu ni kwa yule ambaye zaidi ya mmoja. Kwa mujibu wa aya, fa in khiftum alla ta'dilu fawahida fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', oweni muwapendao katika wanawake wawili, watatu au wane. Fa in khiftum alla ta'dilu, mkihofia kushindwa na uadilifu, fawahida, basi bakini na mmoja. Kwa hiyo watu wakahisi kwamba uadilifu ni wawili na kuendelea. Ukiwa na mmoja huhitajiki kuwa mwadilifu. Iko hivyo eh? Hapana, kwa mmoja lazima uwe mwadilifu, na usipokuwa mwadilifu kwa mmoja utakuwa dhalimu kwa huyo mmoja. Sema tu uadilifu kwa mmoja ni tofauti na uadilifu kwa wawili na kuendelea. Lakini ina maana ukiwa na mke mmoja usio mwadilifu, kuwa mwadilifu. Muangalie Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yeye Bwana Mtume alipitiliza katika uadilifu, alifikia kilele. Wakati huo miaka mingi yuko na Bi Khadija radhiallahu anha peke yake. Wanasema katika uadilifu wa mapenzi ya Mtume japo kinyume chake sio dhulma. Katika uadilifu wa mapenzi ya Mtume kwa Bi Khadija ni kuto kumuongezea mke, japo kinyume chake sio dhulma. Tuichukue vizuri hii. Na katika watu wanaoielewa vibaya hii ni wanawake. Wameshikilia hicho kipengele kwamba mpaka afe Bi Khadija. Yaani mke wa kwanza ukishakuwa naye, ukimtajia tu sunna ya kumuongezea anakwambia hapana. Mtume aliongeza alipokuwa na Bi Khadija? Hajaongeza. Alianza kuongeza baada ya Bi Khadija kufa, ndiyo. Kwa hiyo anasema mpaka afe Bi Khadija, akimaanisha yeye mke wa kwanza. Na huwa hawana mpango wa kufa. Mpango wao sisi tufe. Kwa hiyo akishakwambia mpaka afe Bi Khadija, yani mpaka ufe wewe. Mtabaki hivyo hivyo mke na mume wa ndoa moja. Lakini tunachokusudia, Mtume alayhi salatu wassalam alimuonyesha Bi Khadija uadilifu wa juu pamoja na wake zake wote, kiasi ya kwamba Bi Khadija ameshatangulia mbele ya haki, lakini bado Mtume anatambua mchango wake, anamtaja vizuri mbele ya wale wake alionao, ikiwa ni pamoja na Bi Aisha. Mpaka anasema Bi Aisha radhiallahu anha, ma ghirtu ala imra'atin li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma ghirtu ala Khadija, sijawahi kuwa na wivu kwa yoyote kati ya wake wa Mtume kushinda wivu niliokuwa nao kwa Bi Khadija. Yani Aisha anaolewa, Bi Khadija ashakufa. Sasa angalia wivu wa sampuli hii, yani anamuonea wivu marehemu. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alikuwa ni mwema sana kwa Bi Khadija, anamtaja vizuri sana Bi Khadija. Kwa hiyo wewe mwenye mke mmoja, uadilifu pia ni sehemu katika maisha yako. Msikilize Mtume alayhi salatu wassalam anasema, la yafraku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radhiya minha akhar, isifikie wakati mu'min akachukia tabia ya mu'min wa kike. Isifikie wakati mume akamchukia mke kwa tabia fulani. In radhiya minha khuluqan au in sakhita minha au kariha minha khuluqan radhiya minha akhar. Kama kuna tabia utaziona kwa mkeo unazichukia, ziko nyingine nyingi ambazo unazipenda. Kwa hiyo katika uadilifu ni kuto kumchukia mkeo kwa tabia moja mbaya alionayo, ukasahau tabia nyingine nyingi nzuri alizonazo. Hii itakuwa ni dhulma. Kama utamchukia kwa sababu tu hawezi kupika chai ya maziwa, basi tatizo la mke wako nini? Hawezi kupika chai ya maziwa, lakini ya rangi tena masala anakupikia vizuri. Kwani wewe huwezi kuishi bila chai ya maziwa? Eti mzee Khalifa, si inawezekana? Ndio maana niliomba mje karibu kwa sababu nitawataja. Au mtu anamchukia mkewe kwa sababu hawezi kupiga pasi kanzu. Maskini baba yake huko alikuwa mtu wa mashati na suruali. Kwa hiyo mke alichozoea tangu binti ananyoosha nguo za babake, shati tu na suruali. Umekuja kumuoa mwana sunna, mavazi yako ni kanzu mashati. Maskini hawezi kupiga pasi kanzu. Mke gani wewe, huwezi kunyoosha hata nguo? Lakini kwenye mapishi yuko vizuri mashallah, unakula mpaka unaramba. Kwa nini usimsamehe kwenye pasi kwa sababu ya mapishi yake mazuri? Na kama walivyo wao, sisi pia tuko hivyo hivyo. Nani kakamilika kati yetu kwamba wewe ni mzuri kwenye kila kitu? Hayupo huyo. Baadhi yetu ni wabaya mpaka kwenye kula, ni chakula. Mwanamume akitafuna, walioko uani wanasikia, watu wako uani wanasikia unapotafuna mwamba. Ulaji gani sasa huu? Unamkera mkeo, lakini inawezekana anakuvumilia, anahisi ndio unaenjoy. Kwa hiyo uadilifu hata kwa mke mmoja unahitajika. Usimnyanyase mkeo, usimdhulumu mkeo, usimnyanyapae mkeo. Kama msingi huu utapatikana, maisha pia yatakwenda vizuri. Msingi gani huo? Msingi wa uadilifu. Msingi wa tatu, almuhafadha ala alasrari zawjiyya, kuzilinda siri za ndoa, kuzitunza siri za ndoa, kuzihifadhi siri za ndoa. Yaani kwenye ndoa kuna mambo mengi sana humu, na kila mtu ana tama lake, kila mtu ana janga lake, kila mtu ana jambo lake, lakini watu wanastiriana. Mke anamstiri mume na mume kadhalika anamstiri mke. Hayupo aliyekamilika 100% kwamba mume huyu masha Allah 100 chini ya 100, mke huyu masha Allah 100 chini ya 100. Ubinadamu hauko hivyo.
Huyu ana mazuri yake, ana mapungufu yake. Wewe una mazuri yako, una mapungufu yako. Kwa hiyo isiwe hadithi zako vijiweni ni kusimulia mapungufu ya mkeo. Msimuone mzuri vile, hamna kitu. Sasa kama hamna kitu, sisi tutakusaidia nini wa kijiweni? Hicho kitu tukampe sisi ili awe ana kitu. Mstiri mkeo. Kama kuna pa kutengeneza, tengeneza ili maisha yaende. Wanasema wanazuoni akiwemo al-Imam al-Munawi alayhi rahmatullahi ta'ala, maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, istausu bin nisa'i khairan, ishini vizuri na wanawake kwa sababu wameumbwa na mbavu ya kushoto. Akasema maana ya maneno haya ni kuwa kama ilivyo mbavu asili yake imejikunja hivi, kama upinde, ndivyo ama sivyo? Mbavu imejikunja, na ili inyooke lazima uikatekate, na ukiikatakata umeshaiharibu tena, inaenda kupikwa au matumizi mengine. Kwa hiyo akasema rahimahullahu taala, maana yake ni kwamba hakuna mwanamke aliyenyooka 100%, hayupo. Kamula min arrijali kathir, Bwana Mtume anasema kwa wanaume wengi wamekamilika kibinadamu, lakini waliokamilika kwa wanawake ni wachache. Akataja watatu wanne hivi. Maana yake ni kwamba kuna vitu kwa maksudi unatakiwa uvistahamili kwa mkeo, na hili usipolitambua utaharibu sana. Kwa yale mapungufu unayoona ndani ya nyumba ya ndoa, ile nafsi yako katika kumstiri mkeo, na mke pia ailee nafsi yake katika kumstiri mumewe. Maanake kwenye maisha yote katika hali ya kawaida kuna maisha ya ndoto, alafu kuna maisha halisi. Hata kwenye maisha ya ndoa, mke anahisi mumewe atakuwa 1 2 3 4 5. Mume anahisi huyu anayekwenda kumwoa mke mtarajiwa atakuwa 1 2 3 4 5. Wakikutana kila mtu anaona kuna tofauti na vile alivyo tarajia. Zile tofauti zistahamili, maana huu sasa ndiyo uhalisia. Qala alayhi salatu wassalam, inna min sharri nnasi inda Allahi manzilatan yawma alqiyama arrajulu yufdhi ila imraatihi wa tufdhi ilayhi thumma yanshuru sirraha, au kama qala alayhi salatu wassalam. Katika watu ambao watakuwa na nafasi mbaya mbele ya Allah siku ya Kiyama ni mwanamume aliyekutana na mkewe, mke akakutana naye, pamekucha, anakwenda kueneza siri. Hizi ni tabia za wahuni, lakini mara nyingine mpaka baadhi ya wanandoa wanazo hizi tabia, sio katika namna ya kutafuta ushauri au nasaha. Raha yake ni kumfedhehesha mkewe, au huyu mwanamke raha yake ni kumfedhehesha mumewe, kwamba hamna mume pale, msimuone vile, hamna kitu, hamna mke, msimuone vile, hamna kitu. Hapana, ndoa hazijajengwa katika misingi hiyo, bali msingi ni almuhafadha ala alasrar, kuzilinda siri za ndoa. Na kama kuna haja ya siri kutoka, iwe ni kwa kadri ya haja, kutafuta suluhu na kutengeneza. Zaidi ya hapo hapana. Msingi wa ngapi huo? Msingi wa tatu, eh? Twende msingi wa nne. Tulikuwa tunapanga kuswali saa 7:15, si ndio Sheikh Hassan? Hayupo. Saa 7:15, eh? Taib, tumalizie huu msingi wa nne. Almuashara bilmaruf, kuishi na mwandani wako kwa wema. Mke aishi kwa wema na mume, mume aishi kwa wema na mke, kwa mujibu wa maelekezo ya Quran, waashiruhunna bilmaruf, ishini na wake zenu kwa wema, ishini nao kwa wema. Mume sio polisi ndani ya nyumba yake, wala sio mwanajeshi ndani ya nyumba yake, wala sio mgambo ndani ya nyumba yake. Nafasi yake ndani ya nyumba ni mume. Na mke hata kama ana cheo, ana nafasi, ana hadhi huko ofisini kwake, akirudi nyumbani yeye ni nani? Yeye ni mke. Kwa hiyo nyota zote utaweka juu ya meza, utaakti ndani ya nyumba, wewe mke kama mke, wewe mume pia nyota zote utavua, ukirudi ndani ya nyumba utaakti kama nani? Kama mume. Waashiruhunna bilmaruf, ishini na wake zenu kwa wema katika muamala.
Wema katika kauli na maneno. Amiliana na mkeo kwa wema, zungumza na mkeo kadhalika kwa wema. Na hakika kati ya misingi mengi au mingi, msingi huu ni miongoni mwa misingi madhubuti. Waashiruhunna bilma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Katika maana ya kuishi kwa wema na mkeo ni vitu viwili, husnul khuluq warifqu, kujipamba na tabia njema, lakini vile vile kuwa mpole. Husnul khuluq, tabia njema, neno pana, lakini katika yale yanayotajwa kwenye tabia njema, arifqu, upole. Tabia ya mwanamke kimaumbile tofauti na tabia ya mwanamme. Mwanamke ni mwepesi kuhukumu, ndio maana hajapewa nafasi ya kuhukumu kwenye ndoa. Hawajapewa talaka wanawake hawa. Mnahisi wengepewa mamlaka ya talaka, talaka tatu ingekuwa inatosha kweli? Kwamba ya kwanza, ya pili rejea, ya tatu ndio mnamaliza mkataba, zingewatosha hawa? Yaani hamna zingekuwa hata 60. Kwanza mwisho 59 ya 60 ndio mnamaliza, kwa sababu hawana mamlaka hiyo na wanatuacha kila uchao. Japo hatuachiki kikanuni, lakini wanatuacha, sikutaki tena, mimi sio mke wako. Kayazungumza hayo, unatoka unakwenda kazini, ukirudi amepika chakula cha usiku, kampikia nani na hakutaki? Unakula, mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo mwanamke mwepesi sana wa kuhukumu. Mwanamme usiwe hivyo, usiwe mkurupukaji kwenye maisha yako ya ndoa, utaharibu na utakosea kadhalik. Kwa hiyo arifqu, upole unahitajika katika maisha ya ndoa. Usiwe mwepesi wa kuhukumu, utakosea na utaharibu na utavuruga. Siku moja Mtume alayhi salatu wassalam amekaa na Bi Aisha, wakaja Mayahudi wakamsalimia, assalamu alayka ya Muhammad. Badala ya kusema assalamu wakasema assamu, wasamu huwa almaut wal halak, kwamba kafilie mbali kaangamie huko e Muhammad. Bwana Mtume akamwambia wa alaikum, khalas, nyinyi pia kafieni mbali. Bi Aisha akayasikia haya maneno akaelewa, akasema wa alaikumus samu wal laana, na nyinyi kafieni mbali tena mlaaniwe. Mtume akamuuliza Bi Aisha, kulikoni? Bi Aisha akasema, kwani hujasikia walivyosema hawa kenge hawa? Hawa wanasema assamu sio assalamu. Bwana Mtume akasema nimesikia, na wewe si umesikia nilivyojibu? Mimi nimesema wa alaikum, ilikuwa inatosha. Ya Aisha, inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu wala yunza'u min shay'in illa shana. Aisha, kuwa mpole basi, upole hauwi kwenye jambo isipokuwa lile jambo litapendeza, na upole ukitolewa kwenye jambo lile jambo linaharibika. Waashiruhunna bilma'ruf, ili uishi na mkeo kwa wema, jipambe na tabia njema, ikiwa ni pamoja na subra, lakini kadhalika kuwa mpole. Hii ni baadhi ya misingi. Sijui bwana harusi yupo hapa? Hayupo? Hayupo bwana harusi? Bwana harusi yupo? Ingia sasa, atasikia yeye, atakuwa anaijua hii misingi, ndio maana akachelewa. Sisi tulio hapa tumekumbushana, sababu tupo wanandoa wa zamani na wapya, lakini wengine pia ni mawalii hapa, wanakwenda kuozesha muda si mrefu. Haya ni mambo ya kuzingatia na ya kumuhusia kadhalika binti yako anayekwenda kuolewa au kijana wako anayekwenda kuoa. Tuwafunze watoto wetu kuishi maisha sahihi, tusiwajaze vitu ambavyo havina maana, tukawatengenezea vipaumbele ambavyo si vipaumbele kisheria, vile ambavyo ni vipaumbele tukaghafilika navyo, tuache au tukaacha kuwaeleza na kuwafundisha, itakuwa tunajenga misingi ambayo si imara katika maisha ya ndoa ya familia zetu na watoto wetu. Nasaha fupi, tunataraji nasaha hizi zimepata masikio yenye kusikiliza na nyoyo zenye kuzingatia. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla atujalie miongoni mwa wale ambao watakaopewa bishara, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Hadha wabillahi at-tawfiq, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.